Kama miongoni mwa wanamitindo maarufu sana, anything you wanna share kuhusiana na leo Samia Fashion Festival 2027?
Siku ya leo ni siku ya kihistoria kwamba kuna nafasi ya sisi kama Watanzania ambao wengi tumebobea kwa mambo ya mitindo na ubunifu kuweza kubuni vazi ambalo linashika ubunifu, sio tu ubunifu lakini stara na ile heshima au historia ya kipekee kwa rais wetu ambaye ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes. Yeah. Yeah.
Namna gani Zanzibar imejikita kwenye ubunifu ambao unaambiwa ubunifu wenye stara.
Yeah.
Watu wengi ikiingia zana ubunifu kichwani mwao, anawaza watu kutembea maungo wazi, vidali wazi, lakini hapa amekwambia ubunifu wenye stara.
Yeah.
Mimi nina imani kupitia ubunifu huu tunakwenda kuonyesha kitu kwa Zanzibari, lakini tunakwenda kuonyesha kitu kwa Afrika. Tutaibuka na kitu kizito hasa kwenye swala la mavazi.
Safi sana. Watu walikuwa wanakuchukulia mwanzoni kama chawa. Sasa hivi Mwijaku amekuwa ni mtu mwenye brandi kubwa, anaheshimika, na pengine hii inaweza kukusogeza na mwisho wa siku kama mwanasiasa mkubwa.
Nikwambie, kwenye maisha unatakiwa uchole laini yako. Unapochora laini yako, binadamu tumeumbwa kukutoa kwenye laini. Kwa hiyo vijana wengi wa kaliba kama yangu anaamini akimaliza chuo anaenda kazini, akitoka kazini ameoa, amefanikiwa. Tumekremishwa hiyo process.
Yeah.
Lakini ukija na laini yako na ukiwa na malengo yako, vijana tuna tamaduni ya kuvunjana nguvu. Huyu chawa, huyu nini, hawajui umechonga njia gani.
Okay.
Wakati naanza kuanza kuongea na kuzungumza, watu walikuwa wanashangaa, huyu vipi?
Yeah.
Anakaa anazungumza vitu vya ovyo, yani anakaa anachambua hicho, yeye ni nani? Walikuwa hawajanielewa, lakini mimi nilikuwa na target yangu.
Ndio.
Leo kila mzazi anatamani mtoto wake awe chawa. Kila msanii anatamani kuwa chawa, aache usanii aje kwenye uchawa.
Ndio.
Ni mimi niliweza kuibrandi na niliwaonyesha kwa matendo.
Ndio. Ndio.
Nilibadilisha mfumo wangu wa maisha. Mimi ndio kijana ambaye naishi maisha expensive kupitia kazi ambayo niliichonga na leo imenilipa.
Ndio.
Kwa hiyo katika maisha utakao jifunze kitu kimoja, focus, focus, focus. Asikutoe mtu kwenye line yako. Yaani utakapopanga kitu chako mtu asikutoe kwenye line yako. Vijana tuna kawaida kuambia, mfano kama unatangaza, mtu akwambia unapoteza muda.
Ndio.
Achana hiyo kazi, najua ushakutana na hizo comment.
Of course.
Katafute kazi ya kufanya bwana wewe. Unahangaika hangaika usiku. Sasa wewe ukiwa akili huna utamfuata yule. Ukimfuata amekutoa kwenye reli.
Ndio.
Wewe ndio unajua nini umepanga target yako.
Kabisa.
Mimi nilipanga. Sasa nakupa breaking news, sijasema kokote. 2025 nakwenda kugombea Kigamboni.
Hivi ni kweli unalitaka jimbo?
2025 nakwenda kugombea Kigamboni. Na ninachukua kutoka moyoni 2025 nachukua Kigamboni.
Kutoka moyoni au kuna mtu unampigia kampeni? Jimbo linatoka na watu wengi hilo.
Nakwambia Kigamboni mimi naichukua. Waje hata watu 2000, lakini Kigamboni naichukua 2025. Niamini mimi.
Kwa nguvu gani ama nini ambacho anawaaminisha watu kwenye siasa?
Sio nguvu, vitendo.
Ama
Mimi ni kijana nimeintroduce uchao, uchao umelipa.
ndio.
Kila kijana sasa hivi anatamani kuwa chawa.
Mwingine anaweza akahisi kwamba unataka kuona kwamba uchawa ulivyolipa na ubunge unaweza ukalipa vile vile.
Na ubunge kuna hela.
Ndio.
Nisikufiche, bado nahitaji mafanikio zaidi.
Kule kule watu wanatumikia jamii kule.
Kuna hela nyingi unatumikia jamii, lakini kuna hela. Unajua budget ya kila unapoingia posho ya kikao. Unajua kwanza ukiingia tu mkopo wa V8.
Najua. Wewe unawaza pesa tu.
Na mimi sasa nataka niwaze nini maisha haya? Mimi nawaza hela ndio kitu kiko kichwani mwangu.
Nani atakupigia kura huko ukiwa tayari unawaza hela?
Mimi nashinda. Kigamboni. Mimi nimeibadilisha Kigamboni sasa hivi kila mtu anavutiwa kwenda kuishi Kigamboni.
Okay.
Zamani watu walikuwa hawaishi Kigamboni, lakini mimi nimemfanya rais wa Yanga, Engineer Hersi alikuwa amejenga anakwenda nyumbani kwake kila weekend.
Ndio.
Sasa hivi anaishi Kigamboni.
Okay.
GSM alikuwa na hekalu kubwa kule, lakini akawa analala Salamanda. Sasa hivi analala Kigamboni.
Ndio.
Kansela Salah alikuwa na kasri kubwa kule, lakini alikuwa anaishi Masaki, sasa hivi anaishi Kigamboni. Ni nani aliwashawishi? Ni mimi nimebadilisha upepo kusema Kigamboni ni expensive life.
Okay.
Sasa hivi viwanja Kigamboni sio kama Vamburahati. Bei ya Kigamboni viwanja vimepanda.
Ndio.
Kigamboni unapata kiwanja milioni 60. Ni kwa sababu yangu mimi hapa.
Ndio.
Nilikuza brand ya Kigamboni. Kigamboni kwa Dar es Salaam ndio inaongoza kwa kuwa na gorofa la bilioni 1.3. Wapi limejengwa gorofa la bilioni 1.3?
Ambao ndo la kwako.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Nua na kulaumu sana, umemwanika.
Ndugu yangu jamani, mimi nilikuwa nina kazi ya kiserikali na nilikuwa na kazi ya kampuni yangu Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Mbona hujamsaidia?
Nisingeweza kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ule ni wimbo lakini.
Najua, lakini nisingeweza kuchanganya. Ni huyo nani?
Ungeweza kuucheza kwenye kampeni zako kule kwenye ubalozi.
Sasa hela hana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.